Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Mtazamaji wangu, ujumbe kwamba Mungu anaenda kupigania Yerusalemu, na Yerusalemu ni watu wa Mungu, na Mungu, neno la Mungu linasema ukienda kumalizia, kwa sababu hii ujumbe unaendelea, ya kwamba wale ambaye wanaangamiza watakatifu wa Bwana wanaenda kuoza wakitembea, na wanaenda kuoza ndimi zao wakiongea, na macho yao inaenda kuoza. Ni kumaanisha adui yako Mungu amempatia nafasi ya kutosha, na wakati wa Mungu wa kulipisha umefika. Mungu asimame na watakatifu wake katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mambo ikibadilika, nasema mambo hiyo mazuri.
Amen. Mm.
Na leo tunatangaza waganga wale wameturoga, na wachawi wale walituroga, na wale wametufungia njia zetu tusiweze kuendelea.
Yes. Yes. Yes.
Waambie leo mambo inabadilikana, hiyo uganga na uchawi inarudi
Leo.
Kwao.
Hallelujah.
Hakuna mganga ataongea hii Disemba, kwa sababu kashupa lazima ipasuke.
Hamna. Pasuke.
Yes.
Na kashupa ikipasuka lazima mauganga irudi
Uh-huh. Kwao.
kwao.
Hallelujah. Yeah.
Leo tuko na authority yote, na kabla Disemba ifike, kila kashupa mahali imewekwa,
Ndio. Yes.
Yes.
hata kama ni kafuele, lazima itaondoka.
Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Kitu moja, wacha nikuambie, gari yako iko kwa kashupa, ndoa yako iko kwa kashupa, bwana yako ako kwa kashupa, biashara yako iko kwa kashupa.
Yes. Yes.
Lakini natangaza leo, malaika wa Bwana watembee, wavunje hiyo mashupa, tuweze kuondoka, tuweze kubarikiwa, tuweze kubarikiwa, tuweze kuinuliwa, tuweze kuolewa, tuweze kupata kazi katika
Hallelujah. Yes.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu. Mm.
Uh-huh.
Hey.
Nasema leo Mungu aashirie moto ishuke kwa waganga, waganga wasipate amani mpaka tubarikiwe,
Ndio. Fire. Fire.
Yes.
wachawi wasipate amani mpaka tubarikiwe.
Yes. Yes. Ah.
Hey. Hallelujah.
Uko tayari?
Yes.
Sasa ni watu wa Max, watu wa Max na watu wa Max ni kwenda kupiga kamba.
Mm. Yeah.
Ile kamba tuliwekewa hatuwezi pita hapo. Shetani ameweka kamba, anasema hatutapita.
Yeah. Uh-huh.
Leo ninasema tunaenda kupita na kuingia
Oh.
Yes.
na kuingia na kuingia na kuingia.
Yes. Jina la Yesu. Yes.
Hallelujah. Hey.
Leo hata kama ni ukuta aina gani, tunaenda kupita na kuingia na kunyakua baraka zetu, biashara zetu, ndoa zetu.
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yeah. Hey. Wow.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah.
Disemba ni kunyakua, Novemba ni kunyakua.
Yes.
Haleluya!
Yes.
Chochote kimeibiwa leo kinarudi.
Ndio.
Nyakua.
Are you ready?
Yes.
Are you ready?
We are ready.
Are you ready?
Are you ready?
Woo! Na hii sauti leo iende mpaka kwenyu. Kama kuna mganga amebakia,
Ndio.
Yes.
kabla Disemba ifike, Mungu afanye jambo.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Ah.
Haleluya!
Hallelujah.
Hatujaumbwa tukufe, tumeumbwa tushuhudie
Ndio.
Yes.
ukuu wa Jehova.
Ndio.
Tumeumbwa tukule matunda ya Jehova.
Uh-huh. Yes.
Na leo tumetangaza ya kwamba shetani na waganga wote hawataendelea.
Hallelujah. Yes. Ndio. Yes.
Oh my God.
Hawataendelea.
Yes.
Lazima, lazima, lazima tupokee Jehova.
Oh my God.
Na nimesema leo na kuendelea, chochote shetani Amechukua zako,
Yeah. Yeah.
Yes.
kinaenda kurudishwa, kinaenda kurudishwa, kinaenda kurudishwa.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Hey.
Yes.
Hey.
Oh
Nasema haleluya, nasema leo, kabla jua litue, kabla jua litue,
my God. Hallelujah. Yes.
Ndio.
kabla jua litue, malaika wa Jehova
My God.
Yes.
washughulikie watu wa Jehova, washughulikie watu ya Jesus Winner, washughulikie.
Yes. Ndio. Aha. Ndio. Hey.
Oh, nimesema leo hatutakuwa tukiolewa siku mbili ndoa inavunjika. Hatutakuwa tukiulizwa tunakosa kuolewa.
Aha.
Hatutakuwa tukianza biashara, biashara inaanguka.
Aha.
Nimesema wakati umefika.
Ndio.
Wakati umefika. Mungu aitwe Jehova, aitwe Mungu wa Israeli, aitwe Mungu wa Jesus Winner,
Yes.
Ndio.
Aha.
aitwe Mungu wetu, afanye kitendo mpaka midomo ya maadui inyamazishwe siku ya leo.
Yes. My God. My God. Hallelujah. Yes.
Yes.
My God.
Fungua Biblia, fungua Biblia. Kitabu cha sikia, Mungu aliniambia juzi nimehubiri mambo ya kashupa.
My, my, my. Yes.
Leo ninasema ile neno nilihubiri tukiwa Uhuru Park ya kwamba waganga hawataendelea tena, hawataendelea tena.
Yes. Uh-huh. Ndio. Yes.
No more.
Yes.
Ikiwa waganga walikuwa wamenifunga nikaishi na shida, Jehova akanifungua, na wewe utafunguliwa.
Ndio. Yes.
Yes.
Wapende wasipende, utafunguliwa, utafunguliwa.
Hallelujah. Hey.
Hiyo minyororo itakatika, minyororo ya shida lazima itakatika, na tutaashiriwa,
Aha. Raka. Ndio.
Ndio.
tutaashiriwa, tutaashiriwa.
Yes.
Yes.
Nasikia kulewa na upako wa Jehova. Oh, haleluya! Nasikia Mungu atafanya jambo isiyo ya kawaida.
Yes. Mm.
Ambia mwenzako, mimi sitakaa kwa shupa tena,
Yes.
Aha.
sitakaa kwa shupa tena, sitakaa kwa shupa tena.
Sitakaa kwa chupa tena. Aha.
Enough is enough.
Yes.
Enough is enough.
Enough is enough.
Enough. Sema enough.
Yes.
Sema enough.
Enough is enough.
Jesus' name.
Ribako ya mazaya rima mashaka.
Koshakatabo. Indobo.
Lazima leo Mungu afanye jambo, lazima Mungu atende kitendo.
Ndio. Yes.
Soma Zakaria 14 mstari wake wa 8. Tutaendelea na Mungu atabariki watoto wake. Nasema baada ya hii neno, sisemi kesho. Mungu afanye jambo, Mungu afanye hata kama ni nani, hata kama ni nani na amekuwa kizuizi chako, ubarikiwe.
Jambo.
Hiyo kizuizi iondolewe.
Kama ni nani? Hey!
Soma.
Kitabu cha Zekaria mlango wake wa 14 kuanzia mstari wake wa 8 nitasoma.
Soma.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba
Siku hiyo, siku ya leo, siku hiyo hiyo, sema leo, sema.
itakuwa leo. Amen. Itakuwa siku hiyo ya kwamba maji yaliyo hai yatatoka katika Yerusalemu.
Maji yaliyo hai itatoka Jesus Winner. Hivyo Jerusalemu.
Nusu yake itakwenda upande wa bahari ya mashariki
Itaenda kwa watu yenu.
na nusu yake upande wa bahari ya magharibi.
Hiyo ingine iende pande ile ingine.
Wakati wa hari na wakati wa baridi itakuwa hivi.
Wakati wa baridi kama sasa, tuko wakati wa hata leo baridi imeamka asubuhi.
Baridi.
Sema baridi imeamka asubuhi, lakini ni baridi ya baraka.
Baridi imeamka asubuhi. Mstari wa 9, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Bwana atakuwa mfalme wa nchi yote ya Kenya na watu ya Jesus Winner na wale wote wanaamini Bwana.
Aha.
Maandiko imesema Jehova atakuwa mfalme
Juu ya nchi yote.
juu ya nchi yote.
Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja tu.
Bwana atakuwa Kwa hivyo hakuna wafalme wawili watatawala.
mmoja tu.
Kama Mungu ameumba dunia na amekuumba, hakuna mfalme anaitwa shetani atatawala.
Yes.
Kwa hivyo lazima shetani aondoke, Jehova abaki akitawala ndani ya watoto wa Jehova.
Yes. Yes. Hallelujah.
Shetani no, waganga no,
No. More.
No.
madawa worshiper
No more.
No more.
no more.
No more.
Jehova ndiye atatawala.
Yeah.
Kama ni Mungu atatawala, shetani haongei tena, waganga haongei tena, majini haiongei. Mfalme ni mmoja, anaitwa King of Kings, the Lord of Lords, Jesus Christ the Son of God,
Lord of Lords. Oh yes.
Yes.
the Lion of Judah.
Hallelujah.
Yeye ataguruma mpaka falme zote zote zianguke na watu wa Mungu wasimame.
Yes. Uh-huh. In the name of Jesus. Yes.
Yes.
Endelea.
Na siku hiyo atakuwa mfalme, Mungu atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Igani hiyo.
Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja peke yake na hakutakuwa na miungu mingine. Mstari wa 10.
Goja kabla uende hapo. Hakutakuwa miungu
Mingine.
Ne.
Shetani ni miungu, waganga ni miungu, majini ni miungu,
Yes. Ndio.
Madevil worshiper
Ni miungu.
Ni miungu.
lakini hiyo yote haitatawala Kwa hivyo waganga leo wajiwe kule wataenda, lazima wataondoka, lazima
Yes. Tena. Ndio. Watahama.
miungu yao haina uwezo tena.
Yes.
Hata kama walichukua nywele yako wakaenda wakasimamisha mbele ya ile miungu, kama ile ilikuwa ya Dagon, wakaenda wakasimamisha pale. Unajua kuna wengine pengine walichukua picha yako, huu ni Mungu, sorry, huu ni Mungu wao. Haleluya, sema amen.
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 Wakachukua picha yako, wakachukua nguo yako, wakachukua nywele yako, wakachukua mfano yako.
Uh-huh. Uh-huh. Wakachukua.
Kwa ile miungu wameweka kwa ya kafuere, wakaenda wakasimamisha miungu yako wewe hapo, wakasema hautaendelea tena, hautaongea tena, hautaolewa tena, hautainuka tena.
Uh-huh. Uh-huh. Tena. Uh-huh. Yes. Yes.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Ninasema leo ni leo, leo,
Leo. Ni leo.
Ndio.
leo, lazima Mungu mmoja atatawala.
Ni leo.
Na ninasema leo kuna burning fire itaingia kwa waganga na wataashiria nywele yako, picha yako.
Uh-huh. Yes. Ndio. Hey.
Leo ni leo.
Yes.
Yes.
Yeah.
Leo kuna bade.
Yes.
Hata kama mzee alienda akashukuru na maraya na kupitia kwa kamote, hiyo kamote inaisha nguvu leo, inaisha nguvu
Yeah.
Leo.
Kama ulinyang'anywa, ule kijana alikuwa akuoe, ukanyang'anywa na uganga, hiyo uganga inaenda.
Uh-huh. Yes. Yeah.
Go.
Hey.
Mfalme ni mmoja na hakuna miungu ingine itakayesimama.
Kuna.
Sio Pastor Mwai amesema, ni Mungu ameongea kwa neno lake.
Ndio.
Hii neno ni la Jesus Winner, na wale wote wanasikia wanaenda kukombolewa.
Yes.
Ndio.
Soma.
Mstari wa 10. Nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba.
Haleluya. Nchi yote itageuzwa. Watu wa Jesus Winner watageuzwa. Watu ambao wanaamini Mungu watageuzwa. Watu wa Kenya watageuzwa. I like that. Soma.
Itageuzwa kuwa kama Araba toka Geba mpaka Rimoni upande wa kusini wa Yerusalemu.
Kutoka Namanga mpaka Muyai.
Rimoni upande wa kusini wa Yerusalemu.
Kutoka upande wa Mombasa mpaka upande wa Western.
Naye Mungu atainuliwa juu.
Naye Mungu atainuliwa juu.
Atakaa mahali pake mwenyewe.
Ate, hebu rudia mzuri.
Naye Mungu atainuliwa juu.
Wakati Mungu amesema wakati atatawala nchi yote kutoka upande wa chini mpaka upande wa juu, upande wa magharibi upande wa kaskazini, naye Jehova atainuliwa Kwa hivyo hakuna kitu itafanyika bila Mungu kujua.
juu.
Mtu amewekwa juu, mtu ako juu, mtu ako juu. Akiwekwa pale kwa mlima Mount Kenya, hata ukitoka Mombasa anajua unatoka Mombasa.
Hata ukitoka Turkana anajua unachomoka Turkana. Hivyo ndivyo Mungu atakayefanya leo. Sema.
Mungu atainuliwa juu, atakaa mahali pake mwenyewe.
Atainuliwa juu. Akae mahali pake mwenyewe peke yake. Mungu, sikia, hataki kusumbuliwa, hataki shughuli nyingi, atakaa peke yake pale juu, ndio ufalme na utukufu wake urudi kwake. Haleluya.
Kutoka mlangoni wa Benjamini
Kutoka mlangoni wa Jesus Winner
mpaka mahali parango la kwanza,
mpaka kwa ile mlango yako ya nyumba yako, hey,
mpaka mlango la pembeni,
hata mlango ya watu wenyu,
tena kutoka mnara wa Hananeli
hata kutoka upande wa Mombasa na Kisumu na Kisii,
mpaka mashinikizo ya mfalme.
hata upande wa Western na Central na Meru.
Mstari wa 11.
Haleluya.
Na
Mungu anatangaza kule anaenda kufanya jambo, na leo anatangaza ya kwamba mikoa yote ya Kenya anaenda kusimama juu yake, na wale waganga wote wanafanya tabia zao hawataweza Kenya. Haleluya.
Hallelujah.
Atasimama kwa milango yote. Kwa mfano, kama kuna mlango ya Namanga, atasimama Namanga, mtu asitoke Tanzania.
Aha. Aha.
Kama upande unatoka upande wa Uganda, atasimama upande wa Busia na wapi? Na Baraba. Kama unatoka upande wa Ethiopia, atakaa kwenye mlango wa Moyale.
Aha.
Kama unatoka Somalia, atasimama kwenye mlango wa Garissa na wapi?
Aha. Aha.
Kwa hivyo hakuna mganga atakuja na uganga kwenyu aweze kupata mahali ya kupitia.
Hallelujah.
Hatapita. Sema nioni tena.
Anioni tena.
Waganga hawanioni tena.
Waganga wanioni tena.
Wachawi hawanioni tena.
Hawanioni tena.
Maombi machafu hainioni
Tena. Aha.
Na tusiache manabii wa uongo hapo, na wale wanaombaga maombi machafu, hata wao tunaweka kwa waganga, na hata wao tunawakanyaga, hata wao tunawafukia nje.
Aha. Ndio. Yes. Hey, hey.
Hawataendelea. Hiyo maombi chafu tunairudisha.
Kwao. Aha.
Na hiyo tumenabia uongo. Hata tukiruka leo tuanze kusema hiyo, hataendelea.
Saidia Baba.
Ataambiwa nyamaza, huyo ataendelea, nimembariki.
Keep quiet. Yes. Aha.
Soma baba
Mstari wa 11.
11, soma.
Jesus Winner itakuwa salama
Oh, haleluya, ribashanda.
na watu watakaa ndani yake.
Sikia hapo imesema Jerusalemu, lakini mtumishi ameingia kwa maono. Anasema Jerusalemu ni Jesus Winner. It is true. Upende usipende. Hapa ni mahali Mungu anaongea. Hapa ni Mungu anaponya.
Aha.
Hapa ni Mungu anainua.
Yes.
Kwa hivyo Jerusalemu itakuwa
Aha. Salama.